Mwanamke anayefanya mambo haya matano ndani ya ndoa yake ameruhusu mlango wa kutongozwa na wanaume kwenye ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo mwanamke akiyafanya kwa wanaume basi amefungua mlango wa kutongozwa na wanaume ndani ya ndoa yake. Na ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke yeyote, haijalishi kama atakuwa yupo katika ndoa, ikiwa atafanya mambo haya matano, ametengeneza mlango wa kutongozwa na wanaume wengi, kwa sababu mwanamke yoyote yani mwanamke yoyote huwa anatongozwa, lakini kama atakuwa ameingia katika ndoa, kuna vitabia akivifanya au mambo fulani akiyafanya, basi ameruhusu mlango wa kutongozwa na wanaume wengi katika ndoa yake. Jambo la kwanza ni kugawa namba kwa kila mwanaume anayemwomba namba yake. Mwanamke yeyote ambaye yupo katika ndoa anapotengeneza huu mlango wa kugawa namba kwa kila mwanaume anayemwomba namba, ametengeneza mlango wa kutongozwa na wanaume. Na pia jambo lingine ni jambo la kuwapa ukaribu, yani kuwa na marafiki wa kiume. Hii pia ni mojawapo ya kutengeneza mlango wa kutongozwa na wanaume wengi katika ndoa yake. Na tunajua kwamba au tunatakiwa kufahamu kwamba mwanamke hawezi kutongozwa na wanaume 1000 wote akawakataa. Kwa hiyo ikiwa ametengeneza tabia ya kuwa na marafiki wa kiume, ni mlango mojawapo ambao umeruhusu wanaume kuweza kumtongoza. Na pia jambo lingine ni jambo la kuvaa nguo za nusu utupu. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo limetengeneza mlango wa wanaume kuweza kutongozwa. Na pia jambo lingine ni jambo la mwanamke kuwapa ukaribu zaidi wanaume ambao ni maarufu. Yaani unakuta mwanamke amepa ukaribu sana wanaume ambao ni maarufu, unakuta kwenye profile yake anamweka Diamond, alafu anamsifia Diamond. Kwa hiyo ni mlango fulani ambao umetengeneza mwanamke huyo kuweza kutongozwa na wanaume tofauti tofauti, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye heshimu ndoa yake. Na pia mlango mwingine ni mlango wa kuwapa na yani kujisifia kwa wanaume kwamba anajua kufanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya mwanamke ambaye yupo katika ndoa kutengeneza mlango wa kutongozwa na wanaume wengi katika ndoa yake. Kwa hiyo haya mambo mwanamke akiyafanya ndani ya ndoa ni kwamba ametengeneza mlango wa kutongozwa na wanaume wengi katika ndoa yake. Kwa hiyo kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyama.